Yapo maneno matatu yanayotumiwa vibaya sana katika ulimwengu wetu huu wa leo, hasa katika lugha ya Kiswahili. Maneno hayo ni vipaji, vipawa na karama. Wengi hutumia maneno yale kwa kutegemeana. Pahali pa kusema kipaji anasema kipawa, pahali pa kusema kipawa anasema karama, na vyote hivyo watu hawaoni kwamba kuna kosa lolote ambalo lililopo. Sasa ninataka kwamba katika somo hii, katika episode hii upate kujua tofauti zake. Lakini kabla ya hapo, kwa nini kuwe na somo au masomo mazima kwa ajili ya vipaji, vipawa na karama? Moja ni kwa sababu ya kwanza ni kwamba hakuna huduma pasipo kugundua vipaji, kwa sababu wanaofanya huduma kwa jamii ni wale ambao wamegundua vipaji vyao, hasa wanavigeuza kuwa huduma na wengine wanavigeuza kuwa ajira, ili kwamba maisha yapate kuboreshwa. Pili, sababu ya pili ambayo inafanya kwamba masomo haya yawepo ni kwa sababu ndani yako mna uwezo ambao Mungu aliuweka ndani mle ndani, na unapoamua kuutumia unakupa hamasa, unakupa huduma wewe kwanza na kwa ajili ya wengine. Kwa hivyo unahudumia unapojua vipaji vyako. Sababu ya tatu ni kwamba ukishajua vipaji vyako unajua tofauti iliyopo kati ya kitu cha kufanya na ajira. Aliye na kitu cha kufanya ni yule aliyegundua vipaji vilivyo ndani yake, hata pasipo elimu yoyote, anatumia uwezo ulio ndani yake, vipaji, vipawa au karama, ili kuendekeza maisha, kuendeleza maisha, maisha yapate kuboreka kwa kutumia tu ule uwezo ambao Mwenyezi Mungu aliuweka ndani yake. Lakini aliyeajiriwa ni yule ambaye anategemea mfumo fulani wa ofisi fulani, wa kampuni fulani, wa nchi fulani, na baadaye kila mwezi huwa anapewa mshahara. Ni kweli kwamba unaweza kuwa umejiajiri, lakini kila mwezi kuna account fulani hivi ambayo unawekeza ndani pesa zako, kila mwezi kuna kiasi fulani cha pesa kinachotoka. Sio sawa na mshahara ambao mtu anategemea bosi mwingine. Kwa hivyo sasa, sababu nyingine ambayo ni ya nne inayofanya kwamba masomo haya yawepo ni kwa sababu ziko huduma za kiroho pia ambazo watu walipewa, na badala ya kuzitumia kama huduma za kiroho wamezitumia kwa manufaa yao binafsi, na wengine wamezitumia kwa ajili ya anasa zao, lakini wako pia wanaozitumia kwa ajili ya huduma. Sasa nianze na vipaji. Nini maana ya vipaji? Kipaji ni uwezo wa asili ambao unazaliwa nao. Unapokuja duniani umekuja na huo uwezo. Mwenyezi Mungu ameweka huo uwezo ndani yako, ni wa asili, unazaliwa nao. Unaweza ukakuzwa kwa mazoezi au uzoefu. Lakini pia kinachokuzwa ina maana kinaweza pia kikadidimia endapo mtu hatafanya bidii yoyote ili kwamba kipate kukomaa. Hicho ni kipaji. Kitu cha pili, vipawa. Kwa hivyo vipawa ni nini? Au kipaji ni nini? Kipaji ni uwezo wa ziada alionao mtu juu ya kipaji ambao unampatia weledi na ufasaha wa kutenda katika ile ile nyanja ambayo wengine mnatenda wote, lakini kuna sehemu ambazo wewe ni bora bora zaidi. Labda nitoe tu mfano. Mmepewa wote kipaji cha kuimba, lakini mmoja anaweza kuimba baada ya mazoezi mengi sana, na mwingine yeye anaimba kwa ufasaha, sauti yake ni nyororo sana, hata pasipo mazoezi mengi yeye anafanya vizuri. Na kunafika kipindi ambacho anasema hapa ni fulani ndo anaweza akaimba hapa vizuri. Kwa mafundi nao unawasikia wote, hii tunaifanya vizuri, lakini kuna anayefanya vizuri zaidi, ujue huyo ana kipawa. Nini maana ya karama? Karama ni uwezo sasa wa kiroho ambao umepewa ndani yako ili kwamba upate kuutendea kazi kanisa, ulitendee kazi kanisa kwa ajili ya kukuza wengine. Na hapa sayansi inaweza kuwa na udhaifu wa kuelezea kuhusu karama, kwa sababu ni jambo hasa linalohusu mambo ya kiroho. Kama una karama, umepewa hiyo ili kwamba upate kufanya huduma kwa ajili ya wengine. Sasa ninataka ufanye hivi, anza kufikiri kile ulicho nacho kwenye ubongo wako, uanze kufikiri, uanze kuangalia, hivi nilicho nacho mimi, uwezo nilio nao ndani yangu ni kipaji, ni kipawa, au ni kipaji pamoja na kipawa, au mimi nina karama tu peke yake ambayo ni kwa ajili ya manufaa ya kanisa. Sasa nataka uangalie hivi, kitu ambacho usiache kufikiri. Elewa na kufikiri ya kwamba kipaji Mtu anaweza akawa nacho akaongezewa pia na kipawa, lakini pia akaongezewa pia na karama. Vyote vitatu akawa navyo kwa mara hii moja. Ndipo uone namna ambavyo Mungu amemuumba binadamu kwa hali moja ya kipekee sana, hali moja ya juu sana, ambapo hautalia kwamba haukupewa chochote. Sasa nataka ufanye hivi, uniandikie kwenye comment, uandike wewe unagundua ulicho nacho ni nini, au je kuna maana mengine unazoweza kuyapatia kipaji, kipawa na karama. Nitafurahi sana kusoma kwenye comment. Usisahau kusubscribe, like na kushare ili wa kwanza kupata masomo yetu. See you. Lakini jifunze.